Uzuri, unyenyekevu walioanza nao ndio uliowapeleka huko, wakasahau. Lakini leo hakuna wateja, wanaenda kutafuta nyota isafishwe, eti kuna mtu anamroga bila kujua ni anajiroga yeye, na nguvu ya kiburi ndio imemroga. Maana mtu akiona kuna foleni, kuna maduka mengine ukienda unapanga foleni kama vile wote mnadaiwa kodi. Haleluya, haleluya. Unaenda dukani unapanga foleni, unapanga foleni. Asante baba, barikiwa sana. Unapanga foleni kana kwamba na maduka hapo jirani ni mengi. Jiulize, akili ya mwenzako unachanganya ya kwako, akili ya pasa unaongeza na yako. Kwa nini huwa mnaenda kwenye duka? Niwaulize, hata nyinyi si mna maduka? Kwa nini mnaenda kwa duka moja mnapanga foleni na wakati jirani tu kuna duka na bidhaa zipo, na inawezekana jirani anauza bei ndogo? Kuna mtu ni mnyenyekevu kwenye biashara, kuna mtu ana kauli za biashara, kuna mtu yuko chini, hata mtukane hakurudishi tusi. Anachotaka ni biashara yake iende viwango, anachotaka ni kufikia malengo aliyojiwekea, anachotaka ni kwenda utukufu hata utukufu. Lakini anakutana na mjinga mmoja ambaye alianza biashara wiki mbili alikaribisha wateja mpaka watu wakaanza kumjua. Mama nani, nenda pale kwa mama nani, ana ukarimu yule mama. Mama yule anajua kukaribisha watu. Ukienda kama ni mtoto anakupa na kapipi. Yaani nampenda, napenda kuchanga pale. Nenda tu, nenda pale, nenda. Na hakuna mkopo, wewe unashangaa ni keshi tu zinakuja. Ni keshi tu, ni keshi. Lakini mwisho wa siku unashangaa zinazokufuata ni habari za mikopo. Shida ni nini wapendwa? Shida wateja walipoongezeka, mapembe yakainuka. Ni nani anakaduka kama mimi Bwemba hili? Watu wote wananijua, watu wote wanajua duka langu, hapa ndio kuna bidhaa bora. Tena hapo unamjibu mteja, unasikia kiburi kinaingia, Kiburi cha ukaidi kimeingia, kimekuvamia, inaanza nimekwambia kiburi kinaharibu, kinaanza kuharibu biashara. Maana kinajua hapa tukimshika hapa tumemshika mpaka kanisani, kile kielele cha kutoa kimeisha, yaani kile cheo atakiachia tu. Haleluya! Kinakamata na wewe bila kujua kuna nguvu ya kiburi inafanya kazi ndani yako bila kujua, unavimba. Nasema ni kweli, unajua mimi bila mimi kufungua duka hakuna mtu anaweza akafungua duka. Pengine ulikuwa nyumbani wewe ni simu, mbona leo umechelewa kufungua? Lakini una wiki ya pili hakuna anayekupigia simu umechelewa kufungua. Kuna tatizo mpendwa, kuna sehemu umekosea. Sio vizuri kusema umekosea wapi, lakini nataka nikwambie, rekebisha mahali umekosea. Inawezekana ni kwenye kauli za kuhudumia wateja wako. Inawezekana ni kauli umebadilisha. Ulikuwa unaanza kwa salamu, sasa hivi unasema unataka nini? Lakini mwanzo ulianza karibu wateja, sasa hivi unataka kiugutuna, unataka nini? Kauli ya biashara ni mtu, kuna huyo ni mfanya biashara mmoja anayetaka kwenda viwango, biashara iende utukufu hadi utukufu. Hapo ndipo unashangaa watu wanasema si hali ya kawaida. Mwanzo nilikuwa nauza 50,000, leo nauza 20,000, haiwezekani. Mwanzo watu walikuwa wanapanga foleni, leo hakuna. Kuna mtu ameniroga. Unaanza kutafuta wenye macho mekundu kama ndugu zetu, unaanza kuangalia ni mama gani mwenye umri aliwahi kukatisha kwenye duka lako. Na shetani alivyo mjinga, ukilala usiku kwa sababu mapando yaliyoko moyoni sio sawa, anakupekopia na kukupesi kwenye ndoto. Kilala tu unaona ni mama fulani, mama Robi, niache. Eti ameroga biashara. Sio kuroga, kiburi kimeharibu mahusiano yako na wateja wako. Ni kiburi kimekamata ulimi wako kujiinua tayari. Unafikiri wao ni wajinga? Wanaona. Kuna watu wanafikiri ukiwa na biashara mwenzako anafikiri yeye ndio mjinga. Wakati mwingine wewe ndio mjinga. Pengine yeye huko unako alishatoka. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Mungu. Tukatae roho ya kiburi ili tuwe salama. Sio tu kwa wafanyabiashara. Kiburi kimeangamiza watu wengi. Kiburi kimeshusha wasomi. Kiburi kimeua wafalme. Kiburi kimeshangamiza waimbaji. Kiburi hata sisi wahubiri. Sasa hivi huwa wachungaji tuna bato la uongozi. Samahani, nikasema vibaya.